Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo katika habari za Umoja wa Mataifa hii leo. Ripoti ya ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imebaini kuwa vikosi vya usalama DRC Congo vinatumia nguvu kupindukia. Tuisaidie serikali kuwakomboa wanawake, asema mkurugenzi mtendaji wa YWCATanzania Dr. Grace Soko. Na huko Kigali, mkutano wa soko huria kujadili mbinu za kuwakomboa wanawake wafanyabiashara. Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UN News Kiswahili. Mimi ni Patrick na tuanze habari zetu. Takriban watu 47 wakiwemo wanawake, watoto walipoteza maisha wakati vikosi vya usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya DRC Congo vilipokuwa vinazima maandamano kati ya Januari mosi mwaka 2017 na Januari 31 mwaka 2018, imesema ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa. Assumpta Massoi na taarifa kamili.
Ripoti hiyo iliyotolewa hii leo huko Geneva, Uswisi na Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inaorodhesha mauaji na ukiukwaji mwingine wa haki za binadamu uliofanywa na vikosi vya usalama katika mazingira ya kuzima maandamano. Ripoti inasema kuna ishara ya kwamba vikosi vya usalama vya DR Congo vimejaribu kufunika ukiukwaji huo kwa kuondoa miili ya waathirika na pia kuzuia kazi za wachunguzi wa kitaifa na kimataifa. Mjumbe maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini DR Congo, Leila Zerrougui, amesema ripoti inamulika mapengo ya kutowajibika, mwendelezo wa kudidimiza demokrasia katika nchi ambayo imekuwa ikichunguzwa tangu mwanzo wa mwaka 2015, akisema ya kwamba inakwenda kinyume na makubaliano ya mkataba wa Disemba 31 mwaka 2016 na hatua zake za kujenga amani. Anasema maandamano yanaambatana na uhuru wa kujieleza na ni muhimu kuwa sauti zote zisikilizwe katika muktadha wa uchaguzi mkuu ujao. Ripoti ambayo imechapishwa kwa pamoja na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu pamoja na ile ya kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini DR Congo, MONUSCO, inaeleza kutoheshimu misingi ya sheria za kitaifa na kimataifa, hasa hasa ile ya misingi ya uhalali, mahitaji, kiasi gani cha kutumia, tahadhari na uwajibikaji ambavyo vinahusika na matumizi ya nguvu na vikosi vya usalama wakati wa kukabiliana na maandamano ya amani kati ya Januari 2017 na Januari ya mwaka huu wa 2018.
Wakati mkutano wa kamisheni ya hali ya wanawake CSW ukiendelea jijini New York, Marekani, wawakilishi wa mashirika ya kiraia kutoka Tanzania wamezungumzia umuhimu wa suala la uwezeshaji wanawake vijijini kupitia mafunzo mbalimbali walioyapata kwenye mkutano huo. Selina Chorobon na taarifa kamili.
Mmoja wa wawakilishi hao ni Grace Soko, mkurugenzi mtendaji wa chama cha wanawake wa Kristo Tanzania YWCA, ambaye akizungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa amesema kwa kuhudhuria CSW amepata nafasi ya kubadilishana mawazo na wajumbe kutoka mataifa mengine na pia kupata taswira ya dunia nzima kuhusu masuala ya wanawake.
Mkutano huu unaendana sambamba kabisa na kile ambacho tunakifanya Tanzania. Tunakuja kuona katika dunia wenzetu wanafanyaje internationally na sisi kule loko tunafanyaje, na vile vile kuangalia malengo ya kumkomboa mwanamke yamefikia wapi kwa duniani au niseme internationally, na sisi Tanzania tuko wapi? Kwa sababu tukiongelea Tanzania tunajua kwamba mwenye wajibu mkuu ni serikali, lakini sisi kama NGO ni wadau wakuu wa serikali katika kuisaidia serikali ili kuweza kufikia malengo ya kumkomboa mwanamke.
Hali kadhalika amesema YWCA katika ajenda zake wamepatia kipaumbele swala la kupiga vita ukatili wa kingono dhidi ya wanawake nchini Tanzania, ambapo wameongeza vituo vya usaidizi kwa wanawake katika kanda ya Ziwa ambako visa vya ukatili dhidi ya wanawake vinazidi kuongezeka kila uchao.
Programu hii ni kubwa sana ambayo imekuwa ikifanyika katika mikoa ya ukanda wa Ziwa, Bunda, Magu, Mwanza, Shinyanga. Ninapoongelea hii programu ya ukatili wa kijinsia, uhitaji katika kanda ya Ziwa ya programu hii uko ya juu sana kulinganisha na maeneo mengine. Katika hii tuna train vijana ambao tunawaita paralegals, wasaidizi wa kisheria ambao mara nyingi wanakwenda kuibua Ama kusaidia kina mama wanaokumbwa na matatizo mbalimbali. Katika programu hii hatufanyi peke yetu kama YWCA, tunafanya kwa ushirika na serikali, Gender Desk, polisi na mahospitali kuwapa referral hasa wale wanaokuta na madhila ya ubakaji.
Punde ni habari kutoka mashinani. Tunakutana na Purity Soinato Oiye, msichana wa Kimasai kutoka kaunti ya Narok nchini Kenya, ambaye aliweza kuepukana na ukeketaji na sasa anahamasisha wasichana kuachana na mila hizo. Baki nami.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Tunaendelea na habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UN News Kiswahili. Mimi ni Patrick Newman. Eneo la biashara huru barani Afrika litaimarisha biashara hususan zinazofanywa na wanawake kwa kuvuka mipaka kutoka nchi moja hadi nyingine. Taarifa kamili na Flora Nducha.
Katibu mtendaji wa Tume ya Uchumi ya Umoja wa Mataifa kwa Afrika Eka Vera Songwe amesema hayo hii leo huko Kigali, Rwanda, wakati akifungua kikao cha kamati tendaji ya Muungano wa Afrika AU. Amesema zaidi ya theluthi mbili ya wafanyabiashara wasio rasmi mipakani ni wanawake ambao hukumbwa na manyanyaso na ukatili.
The African Free Trade Agreement.
Makubaliano ya biashara huru Afrika yatarahisisha mfumo wa biashara ya mipakani na kuweka mazingira bora kwa wafanyabiashara Afrika. Yataimarisha pia matumizi ya rasilimali kwa sababu kadri tunavyofanya biashara baina yetu tunahakikisha mapato yetu yanaongezeka kadri tunavyowabadili wafanyabiashara wanawake ili wawe sekta rasmi binafsi inayochangia mapato ya serikali na pia kunufaika na mifumo iliyowekwa kuhakikisha kwamba biashara ni huru na ya uhakika.
Is free and fluid.
Hali kadhalika Bi Songwe amezungumzia vijana akisema kuwa makubaliano ya biashara huru Afrika yatapanua wigo wa aina ya biashara na hivyo kutoa fursa kwa vijana badala ya kutegemea bidhaa za mitaji mikubwa kwenye uzalishaji kama vile petroli na madini. Makubaliano hayo yanaunda eneo la biashara huru na kumaanisha kuwa wafanyabiashara na walaji hawatalipa ushuru kwa aina nyingi za bidhaa zinazouzwa baina ya nchi za Afrika na yanatarajiwa kutiwa saini tarehe 21 mwezi huu huko Kigali, Rwanda.
Na sasa umewadia wakati wa mashinani. Karibu.
Waache ukeketaji kwa sababu haina faida yeyote, na tunaona manchi zingine ambao hawafanyi hiyo ukeketaji wanaendelea, lakini sisi tunapokeketa wasichana wetu wanataka pia kuolewa, na hapo hatusaidiani kwa chochote, na ndio maana umaskini inazidi kutuumiza. Wasichana pia kuna wenye wanaitikia kuacha ukeketaji na kuna wenye bado wanashikilia kabisa, hawataki kuachana nayo. So ningependa kuambia juu ni kitu haina maana kabisa, tafadhali achaneni nayo.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mashinani, ndivyo nahitimisha habari za Umoja wa Mataifa kwa siku ya leo. Tuungane tena hapo kesho kwa taarifa nyingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Kutoka habari za Umoja wa Mataifa, mimi ni Patrick Newman.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.